Ndugu mfuatiliaji wa JM Online TV, tumekuwa tukikuletea habari za michezo, burudani, utamaduni na vitu vingi sana vya kufurahisha vilivyopo nchini Tanzania pamoja na mataifa mengine ulimwenguni. Lakini siku hii ya leo ni tofauti kidogo. JM Online TV tumekuletea taarifa za simanzi, na hii imetokea mkoa wa Iringa, ambapo watoto wawili wa nyumba moja, watoto wadogo, wamefariki kufuatia ajali ya moto ambayo imetokea siku ya tarehe 30 mwezi wa 9 mida ya saa 6:30 hivi kuelekea saa 7 mchana, ambapo baada ya hapo majirani walistuka moshi mkubwa sana ukiwa umejaa ndani ya kile chumba. Na hiyo JM Online TV ilipata nafasi ya kuonana na mwenyekiti wa mtaa wa Kihodombi A, lakini pia mwenyekiti wa kata ya Kihodombi B, kwa sababu ni mwenyekiti ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa ukaribu sana. Mwenyekiti wa Kihodombi B Mr. Mponzi anaeleza kwamba akiwa kwenye mkutano wa UWT hiyo siku ya tarehe 30 alipigiwa simu na wananchi kutoka kwenye mtaa wake, wakiwa wanajua labda hiyo ajali imetokea kwenye mtaa wake, lakini ilikuwa imetokea kwenye mtaa wa jirani yake. Lakini mwenyekiti Mr. Mponzi moja kwa moja alipiga simu kuelekea kituo cha polisi kitengo cha zimamoto, na zimamoto walipokea zile taarifa haraka haraka sana, wakaenda ile eneo husika kwa ajili ya kwenda kufanya uokozi. Lakini kwa bahati mbaya kufika pale wakuta watoto wawili wako mahututi, lakini mmoja tayari amekwisha kufariki. Ajali ilipokuwa ikitokea mle ndani walikuwa wako watoto watatu, na mtoto mmoja kwa bahati mbaya alifariki pale pale, lakini hawa wawili wakawa wako mahututi, ambapo jitihada za kuwapeleka hospitali ziliweza kufanyika haraka sana na jeshi la zimamoto. Lakini tena kwa bahati mbaya kati ya wale wawili ambao waliwaishwa hospitali ambao walikuwa mahututi, mmoja wao tena akawa amekufa, ambapo ndo wapo sasa wanakamilika kuwa wawili, ambapo sasa huyo mwingine aliyebaki matibabu na jitihada za kuendelea kuhakikisha afya yake na kaa sawa zinaendelea katika hospitali ya rufaa mkoa wa Iringa. Aidha, jeshi la polisi kitengo cha upelelezi waliweza kubaini kwamba chanzo cha ajali hiyo ni kiberiti, ambapo inasemekana watoto hao walichezea kiberiti ambacho kilikuwa maeneo ya kitanda, wakawa wamekichezea hicho kiberiti na baadaye moto ukaweza kuwaka, na kwa sababu ni watoto wadogo wakashindwa kuzuia ule moto, kwa baadaye moto ukasambaa nyumba nzima mpaka ambapo mauti ikawapata baadhi yao kama tulivyoeleza hapo awali. Na uongozi wa mtaa kwa kushirikiana na jeshi la polisi kitengo cha upelelezi wamekanusha kwa nguvu taarifa potofu ambazo zinasambaa kwa watu kwamba pengine labda huu moto ni kuna mtu labda alikuja akawasha aidha labda kwa fitna au kwa namna moja ama nyingine. Kwa jeshi la polisi limepinga taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa mitaani mpaka hapo ambapo labda majibu mengine yataweza kutolewa hapo baadaye. Basi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amen. Hii ni JM Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel yetu ya YouTube JM Online TV.